Sasa hivi vijana mabinti wameingia kwenye tatizo. Tatizo lenyewe kila mmoja anamuona mwenzake ni sababu. Kijana wa kiume kasema sasa hivi kwa kweli kumpata binti wa kumuoa ni vigumu sana kuwa mke wa kweli. Na binti anasema kumpata kijana wa kukuoa kuwa mume wa kweli, kusema ukweli sio kitu rahisi. Na mimi hapa nataka nikukumbusheni, ni kweli sio kitu rahisi, kwa sababu mmeuharibu mfumo. Vijana wanasema mabinti, ili niweze kumuoa lazima twende tukapimane. Sasa hawa vijana mimi sijajua kupimana, wana mizani ya kupima au wanafanya mimi sijajua. Na mabinti nao hali kadhalika, wakiona kijana ana unafuu wa maisha, kupimana wao wala hata hawafikirii kwamba yani kuhusu kupimana kunaweza kukawa na madhara. Kwa hiyo mabinti wanachagua vijana ambao wana kipato na vijana wanachagua mabinti wazuri, alafu pia inatakuwa kwa vigezo vya kupimana. Unadhani kwa kipindi hiki kijana utapata mke mwema? Na wewe binti unafikiri kwa hiyo hiyo tamaa ulionayo utapata mume mwema? Utapata wanaume wenye pesa wa kuweza kukupima na kuona hautoshi wakakuacha, na utapata mabinti wazuri utakaowapima ambao sio mke mwema na watakuacha kwa sababu wanaopima ni wengi. Kwa hiyo niseme kwa vijana wa sasa hivi ngoma ni draw. Ushauri wangu ni kwamba binti, ukitaka kuolewa usiwe na papara. Mabinti wengi sasa hivi mmekuwa na papara. Ukiona kijana na pesa unajipeleka peleka eti kwa sababu ya pesa, ana gari unajipeleka peleka, unajishusha thamani. Lakini pia hatusemi mavazi kwamba ndio vipi, lakini hata mavazi pia ni kwa sababu ulikuwa unavaa vibaya ovyo ovyo na wavutia vijana, ndio maana wakataka wakuoe, lakini si kwa maana ya kwamba alikupenda. Na vijana wa sasa hivi kuoa na usharubaro ni vitu viwili tofauti. Kuoa na usharubaro na huko kuazima magari, kuazima nguo ni vitu viwili tofauti, kwa sababu kuna maisha baada ya kuoana. Na bahati mbaya mtakapokuwa mmeoana hamtakuwa na ile hali kama ile ya uchumba, mtakuwa na hali ya mume na mke, mtaanza kupanga maisha. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikakishauri, omba Mungu kabla hujampata wa kumuoa au wa kuolewa naye. Usiombe Mungu baada ya kumpata, baada ya kumuona wa kuoana naye, wa kumuoa au kuolewa naye. Usiombe Mungu wakati huu, kwa sababu kweli kabisa tamaa ndio itakupelekea kuomba. Ni vile Biblia inasema mnaomba hampati kwa sababu mliomba kwa tamaa. Nachoweza kukushauri, mke mwema hapatikani kwa sababu ya sikongongo aliyozivaa na kimini, na mume mwema hapatikani kwa sababu ana gari na hela nyingi. Mume mwema na mke mwema ni wale ambao watapendana kwa hali yoyote ile, iwe ya umasikini, iwe ya utajiri, iwe ya ufukara, iwe ya nini, ili watafute wote. Ukiwa na ile roho ya kutaka vya watu, utaachwa bila vitu. Mchana mwema.